Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, innal ihtimama bikhtiyari ahsani ladahi, hakika jambo la kutilia umuhimu kuchagua vichinjo vilivyokuwa vizuri, kuchagua wanyama waliokuwa wazuri, wa akmaliha, na wanyama waliokamilika kila sifa nzuri, min ta'dhimi sha'airillah, ni miongoni mwa utukuzo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati umemchukua mnyama aliyekuwa mzuri, mnyama ambaye hana kasoro, mnyama ambaye hana illa, ukasema ya kwamba huyu ndiye mnyama chaguo langu nilompenda kwenye nafsi yangu, ukaweza kumchinja mnyama yule, basi ujue ni miongoni mwa utukuzo wa Allah jalla fi'ula. Wakad kana almuslimuna, na hakika walikuwa Waislamu, yakhtarunahu saminan na hasanan, wakichagua mnyama aliyenona na mnyama aliyekuwa mzuri kwa ajili ya siku za kuchinja. Qala Yahya ibn Sa'id, amesema Yahya mtoto wa Sa'id, sami'tu Aba Umamata ibn Sahl qala, nilimsikia Aba Umama mtoto wa Sahli akisema, kunna nusamminu al-udhiyata bilmadinati, tulikuwa tunawaandaa wanyama walionona katika mji wa Madina. Tulikuwa tukiandaa vichinjo vilivyonona katika mji wa Madina. Wa kana almuslimuna yusamminuna, na vile vile walikuwa Waislamu wakiwaandaa wanyama walionona, wanyama wazuri kwa ajili ya kuchinja. Rawahu al-Bukhari. Maneno haya kayapokea Imamu Bukhari, utayapata kwenye nambari ya kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 10. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, arba'un la yajizina fil adahi, wanyama aina nne hawatoshelezi kuchinja siku ya kuchinja. Wanyama aina nne hawafai kuchinjwa katika siku za kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na mnyama wa kwanza au sifa ya kwanza, akasema al-aurau albayinu auruha, ni mnyama ambaye mwenye chongo ambayo chongo yake imedhihirika. Yani ni mnyama ambaye jicho lake limeharibika. Yoyote anayemwangalia mnyama yule anaona jicho lake sio sahihi, aliko sawa. Mnyama wa aina hii katika siku za kuchinja hafai kuchinjwa kwa ajili ya kutafuta ibada kwa ajili ya Allah. Lakini lau utamchinja mwenyewe kwa sababu ya kitoweo na nyama ya nyumbani, jaiz, haujakatazwa. Lakini masala ya kumchinja mnyama huyu kwa ajili ya kuifata sunna ya mzee Ibrahimu alayhi salam, haifai kumchinja mnyama mwenye sifa aina hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mnyama wa aina ya pili, walmaridhatu albayinu maradhuha, na mnyama ambaye ni mgonjwa aliyedhihirika ugonjwa wake. Yani ukimwangalia kabisa huyu mnyama hayuko sahihi katika hali ya kiafya, unatakiwa siku ile usimchinje mnyama kama yule kutafuta ibada ndani ya siku za kuchinja. Ama mnyama wa aina ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wal arja'u albayinu dhal'uha, na yule kiwete aliyedhihirika ukiwete wake au kilema aliyedhihirika ukilema wake, haufai kumchinja mnyama kama yule siku hiyo. Ama mnyama wa aina ya nne, walajfau allati la tunqi, na mnyama aliyedhaifu aliyekonda ambaye hana nyama, siku ya kuchinja hufai kumchinja kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1497. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 886.